Ina wimbo kidogo, ina pambio, watoto wataimba, watacheza, alafu tutawafundisha, tutakuwa tunafundisha kidogo tu kuhusu kuomba, alafu tutawatakia baraka. Watakuja hapa kwa mafungu, jinsi ambavyo wazee watawawezesha, watakuja hapa kwa mafungu mafungu ili kuepusha msongamano mkubwa, alafu tutaimba tena, wataenda nyumbani. Tunawashukuru sana wazazi wetu kwa kuwaleta watoto. Mungu awabariki sana wazazi. Mungu awabariki sana sana sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Kama kuna kitu kipya na kizito ambacho mmekifanya asubuhi siku ya kwanza hii Jumamosi mapema, cha kwanza na kizito ni hiki cha kuwaleta watoto kanisani. Mungu awabariki sana wazazi wetu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tutakwenda kumwimbia Mungu wetu wimbo wa 180. Bwana huu sehemu yangu. Wimbo wa 180 tutamwimbia Bwana. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe,
Kanikutapo mateso
sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, ili nikute mateso sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni, ye na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, ye na wewe.
Pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Tunaweza tukaimba wimbo wa kuchangamka tena kwa ajili ya watoto pamoja na watoto. Fupi tu kidogo tu, kama dakika, kama nusu dakika. Na ni vizuri watoto mkaimba na sisi watoto wa zamani tukaimba pamoja na nyinyi kumwimbia Mungu.
Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Inuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa
Ametenda mema, oh, atatenda mema, oh, alitenda mema kwetu,
Ametenda mema, atatenda mema, alitenda mema,
oh, anatenda mema leo, oh, atatenda mema Jumatatu.
anatenda mema, atatenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ametenda,
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
ametenda. Oh, ainuliwe anayetulinda Bwana wetu, ainuliwe anatenda mema,
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, anatenda mema.
ainuliwe. Hakuna wa kufanana na Bwana wetu Yesu, ainuliwe, ametenda mema Bwana, ainuliwe Bwana,
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
ainuliwe, ametulinda usiku wote, ainuliwe, ametuleta hapa asubuhi Yesu.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Hey. Oh, ainuliwe, ametenda mema. Ah, watu wa Mungu, nina mistari kadhaa ambayo nitasoma asubuhi hii, lakini nataka nizungumze faida ya kumshika Mungu na kutembea na Mungu unapoenda shuleni. Faida ya kumshika Mungu na kutembea na Mungu unapokwenda shuleni. Ninaposema kumshika Mungu na kutembea na Mungu unapokwenda shuleni, ni kwa sababu tunaenda kujifunza na tuna kiu ya kujifunza. Na mwenye elimu, mwenye ufahamu mkuu anayeshikilia elimu zote ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo ili mtu afanikiwe, cha kwanza ni kujifunza kumshika Mungu. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Nitasoma mstari huu kwa Kiswahili alafu na kwa Kiingereza. Nilikuwa nimemwomba mwinjilisti anipatie Biblia ya Kiingereza hapa. Nitasoma kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kumcha Bwana au kumhofia Mungu au kusema kwamba Mungu hiki hapendi, hivi nafanya nini hivi? Hiki Mungu amenileta shuleni nisome. Baba akienda kazini anaenda kufanya kazi, mama akienda kazini anaenda kufanya kazi. Akienda kazini, akienda kufanya kazi, atatuletea hela ya chakula, atatuletea hela ya madaftari. Yeye ndio kazi yake. Na sisi tukienda shuleni tutamletea baba na mama matokeo mazuri. Yaani kila mtu anaenda kazini. Wanafunzi, Bwana asifiwe. Wanafunzi wadogo na wakubwa, Bwana asifiwe. Kwa kila mtu anapoamka kwenda shuleni ameenda kazini. Majibu tutayapata kama ni mwezi wa 6 au mwezi wa 12 kwenye mtihani. Ulienda kazini? Sasa kuna mtu anaenda kazini anarudi bila hela miezi yote, anarudi bila hela ya chakula. Biblia inasema kumcha Bwana, mtu anayemhofu Mungu anaenda anajua nafanya kazi ya Mungu, nasoma, namtumikia Mungu, anatakiwa amche Mungu. Akimcha Mungu anapata hekima. Hekima hapa ni maarifa. Kiingereza kinasema knowledge. Knowledge. Unapata maarifa, unajua unafanyaje. Kwa hiyo mwanzo wa elimu sio tu kufundishwa na mwalimu. Kumpenda Mungu, kumjua Mungu. Alafu utakapompenda Mungu, kumjua Mungu, mwalimu akikufundisha ilikuwa usahau vinanasa. Na ukimwona mwalimu utamheshimu mwalimu kwa sababu Mungu ametaka umheshimu. Lakini usipompenda Mungu, watoto wengine wanaweza kusema, wanafunzi wengine, mimi wakati nasoma unasikia mwalimu huyu mnoko, mwalimu huyu tunamuona mwalimu hafai. Kumbe mwalimu amekuja pale amefundishwa aje akufundishe. Kwa hiyo anasema ukimcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Kwa hiyo hekima utazipata wapi? Uheshimu vipi walimu, uheshimu vipi wazazi na ndugu? Jifunze kumpenda na kumcha Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, Zaburi ya 111 mstari Mstari ule wa 10 inasema hivi, inasema the fear of the Lord is the beginning of wisdom. All those who practice it have a good understanding. Kwa hiyo ili upate uelewa mzuri, akili yako inase vizuri, ielewe vizuri, jifunze kumcha Mungu, jifunze kumpenda Mungu. The beginning of wisdom makes a person to have a good understanding. Kwa hiyo ili akili yako ikae vizuri, jifunze kumpenda, kumcha, kumhofia Mungu kwamba hapa siwezi kucheza hiki, haya siwezi kufanya. Mimi nimetumwa, kazi yangu ni shuleni, nimeletwa hapa. Kwa hiyo Mungu hapendi hiki ninachokifanya, lazima nifanye hiki kizuri. Kwa hiyo anasema watu wanaofanya hayo, wanaomcha Mungu, wanampenda Mungu, wanasema hapana, mimi na Mungu. Biblia inasema hawa wanapata akili njema na sifa zao zinakaa milele. Tutasikia kwamba shule hii walisomaga watu form 1 mpaka form 4. Wale watu walikuwa wazuri sana. Mimi wakati nasoma chuoni, tumemaliza chuoni, watu wanasema, I say, ile timu yenu mlivyokuwa mnampenda Mungu, mnavyoomba mpaka kesho. Nawaambia ukweli, tukienda chuoni tukutana na walimu wanasema, yule rafiki yako yuko wapi? Yule rafiki yako yuko wapi? Mlisimama vizuri hapa. Kwa hiyo sifa zetu zimekaa miaka mingapi tumetoka chuoni? Kwa nini? Kwa sababu tulimpenda Mungu, tukamtafuta Mungu, tukakaa na Mungu. Wengine ili wakumbukwe shuleni kwao wanaandika si the Gunners, wanaandika wanachora chora shule. Usitake shule yako ikumbukwe kwa kuchora. Taka shule yako ikumbukwe kwa jinsi ulivyompenda Mungu na kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukumbukwe kwa mambo mazuri, ulivyokuwa unaweka bidii na mambo ya masomo, ulivyokuwa unasoma kwa bidii. Na mnasoma leo, kuna siku hamtapata nafasi ya kusoma darasa la 7 au form 1 au form 6, hamtasoma tena. Kwa hiyo fanya maajabu, fanya mambo makubwa pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia jambo la pili, watu wanaoenda shuleni, sisi tunaenda shuleni, tunatakiwa kumshika Mungu na kutembea na Mungu. Tutaendeleza nguvu za Mungu, uongozi wa Mungu na heshima ya Mungu popote tutakapokuwa. Yaani ukimshika Mungu, ukienda Mungu ataheshimiwa. Ni rahisi sana kusema kuna watoto wanafanya michezo michezo hapa. Fulani, hebu kaa hapa, simamia hapa. Mwalimu anaweza kukuamini. Na wanaweza kusema wote uongo, wakasema fulani wewe njoo, njoo. Huyu ndo atasema ukweli. Kuna watoto wako mashuleni, walimu wanawaogopa. Huyu mtukutu hafai. Zaburi ya 132, nataka nisome hapo. Zaburi ya 132 mstari wa 11 na 12 unasema hivi: Daudi alikuwa mfalme. Sasa alipokuwa mfalme, Zaburi ya 132 mstari wa 11 na 12, alipokuwa mfalme ni kama vile alikuwa anajiuliza, baada yangu nani atakuwa mfalme? Na mfalme ina maana baba akiwa mfalme na watoto wako wafalme. Sasa watoto wako kama ni wabaya, walevi, watu wasiofaa, hawawezi kupewa cheo kuongoza nchi. Zaburi ya 132 mstari wa 11 na 12 inasema hivi. Mstari wa 11 na 12 unasema hivi: Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma akalihalifu. Yaani Mungu hatabadilisha maneno aliyosema. Anasema baadhi ya wazao wa mwili wako, yani watoto wako, nitawaweka katika kiti chako cha enzi. Anamwambia Mungu, Mungu anamwambia Daudi, Daudi sikia na kuapia kabisa. Wewe umefanya kazi, wewe unahangaika kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili ya watoto wako. Watoto wako hawa nao waona, kuna watoto nitawapa ufalme, nitawapa cheo, nitawainua sana, nao watakuwa viongozi. Mmenisikia? Cheo kama una mama yako na baba yako alijenga nyumba moja, alinunua gari au hakununua gari au alikuwa na hiki, Mungu anaweza kumwambia baba yako na mama yako leo kwamba wewe umekuwa na uwezo huu, mtoto wako nitamuinua sana. Wanafunzi wanaoamini kwamba watainuliwa sana, watabarikiwa sana na Mungu, tupunge mkono juu. Amen. Anasema hapa mstari wa 12, wanao, sikia sasa ili wafanikiwe. Anasema wanao wakiyashika maagano yangu na shuhuda nitakazowafundisha watoto wao, na wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Jambo kubwa ili wafanikiwe watoto wako, washike neno langu, wafuate neno langu. Kuna watoto hata nyumbani na wengine ni wakubwa, ukiwaambia kuomba Ndio wanaanza kulala hapo hapo. Na hivyo sasa hivi mlikuwa mnaomba nyumbani, mkienda shuleni wengine ni boarding, hata muda wa kuomba hawana. Anasema ili wafanikiwe, sio tu kusoma tu. Kusoma ni kitu kimoja, wasome vizuri, lakini wasiniache. Na moja ya Mungu anachosema usimwache, Mungu anasema mshike sana elimu. Yaani kusoma kwa bidii ni Ukristo. Mtoto asiyesoma kwa bidii ameacha Ukristo. Mwanafunzi asiyesoma kwa bidii ameacha Ukristo. Amen. Amen wanafunzi. Kwa hiyo anasema ili wakae kwenye kiti cha enzi wayashike mafundisho yangu. Wanafunzi wangapi wana Biblia? Wangapi wana Biblia hapa? Za kwao, sio za nyumbani za mama au ya baba. Punga mkono. Wangapi hawana? Punga mkono. Sasa wazazi, watoto watanunuliwa Biblia. Na wazazi wameona watawanunulia Biblia. Kwa hiyo anasema ili mtoto afanikiwe kwenye kiwango ninachotaka, ninachopenda, ili mtoto nimuinue, kwanza pia ashike neno langu. Sikia wanafunzi, huko nje huko mkienda mnaendelea, wengine hapa ni wakubwa. Kuna watu wengine wanapata vyeo, wanaenda kwa waganga wanapata vyeo, wanaua mpaka watu wapate vyeo, wanadhulumu mpaka watu. Sisi hatuui mtu tupate cheo. Sisi tunasoma kwa bidii na kumshika Mungu. Mungu atatupeleka kwenye cheo. Mungu atatubariki. Sisi ni watoto wa Mungu. Amen. Tuna uchawi miwili. Sisi tuna uchawi miwili au uchawi mbili. Uchawi wa kwanza, Mungu kwa bidii. Uchawi wa pili, kusoma kwa bidii. Ukisoma kwa bidii na ukimcha Mungu kwa bidii, utawaheshimu wazazi na watu wote utakaowaona utawaheshimu, kwa sababu utajua huyu ameumbwa na Mungu, huyu ni wa Mungu, hata kama hafai, hata kama unaona na tabia mbaya. Bwana asifiwe. Jambo la pili, la tatu, mtoto au mwanafunzi anayemshika Mungu, Roho Mtakatifu anamfundisha. Faida yake nyingine, Roho Mtakatifu anamfundisha, anakuwa na amani, anakuwa na mafanikio. Mtu anayemshika Mungu anafundishwa na Mungu. Yaani unaweza kusoma notes hivi. Hebu tusome kwanza Isaya 54:13. Isaya 54:13. Nakaribia kumaliza kwa sababu nimetaka niseme kidogo tu kwa ajili yenu. Isaya 54:13. Isaya 54:13. Nataka nisome kwa Kiingereza chake na kwa Kiswahili chake. Maana wengine hapa mnasoma Kiingereza, Kiswahili vinawapa shida hapa. Inasema hivi kwa Kiswahili 54:13 anasema hivi: na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Anasema hivi, watoto wako watafundishwa na Bwana, amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mstari wa 14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Mungu anamwambia mzazi, anamwambia baba nani? Hebu sema kwa mfano, babako anaitwa nani? Anaitwa baba nani? Mama yako anaitwa mama nani? Nyie mmesahau wazazi wenu. Babako anaitwa nani? Mama yako anaitwa nani? Baba anaitwa nani? Kila mtu ajisemee babake anaitwa nani, baba nani? Taja jina lako. Baba, kwa mfano mimi Ibrahim, baba Ibrahim. Wewe babako anaitwa nani? Mmesahau wazazi wenu. Sio baba Ibrahim wewe. Babako anaitwa nani? Wazazi muangalie watoto wenu hawajui majina. Mama yako anaitwa nani? Najua wengine mama yao labda hawapo, hayupo au baba. Sasa Mungu anamwambia baba huyo. Baba huyo anamwambia hivi, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kuna vitu vinataka vikuonewe baba nani. Lakini mojawapo ya jambo ambalo nataka nikuhakikishie kwamba hautaonewa ni mtoto wako nitamfundisha. Kwa hiyo niwaambie watoto, wanafunzi wote, katika shida inayowapata wazazi ni pale ambapo mtoto hasomi vizuri au hafaulu, hafanikiwi. Mzazi anaumia sana. Sasa hata akikaa karibu na wazazi wenzake hawezi kusema mtoto wangu amekuwa wa 10. Hawezi kusema. Anasema mama yangu sijui mtihani leo kapata ngapi. Yaani anaumwa homa.
Yaani akisikia ameitwa shuleni tu anajua unafukuzwa, suspension ndio unaoitiwa. Wangapi wazazi walishaitwa kwa ajili ya suspension, kufukuzwa? Sasa leo usipewe suspension wala usifukuzwe, utasoma vyote umalize vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema mzazi, watoto wako watafundishwa kwa sababu wameamua kunipenda mimi, mimi nitawafundisha. Ukilala usiku mwanafunzi, unapolala usiku, saa ingine kuna mandoto mabaya yanakuja. Saa ingine unaota unakula vyakula gani, sijui unaota sijui unapigana, saa ingine unaota nyoka sijui anafanyaje. Vile vitu unavyoviota saa ingine shetani ndio anakufanyia. Na saa ingine ukiamka asubuhi kama ulikuwa umeota umekula sijui nini, unashangaa tu. Hata saa ingine unasoma hata ufaulu, unasoma kwa bidii, unaenda prepo ndio kwanza unasinzia. Ni vile vitu vinavyokutokea usiku. Hasa ukimshika Mungu ule usiku utaota saa ingine malaika wanapanda na kushuka, malaika mnacheza nao tuta, unaimba wimbo wa Mungu. Yaani utaona vitu vizuri vizuri vya Mungu, utaingia utaona unaimba pambio kanisani kwa sababu umemshika Mungu. Amen. Na siku ukilala ukiota unakula sijui vyakula gani, ukiamka mwambie, Bwana Yesu, nilipokukosea mpaka nikaota mandoto haya, nisamee. Naomba damu yako iliyomwagika msalabani ingie kwenye tumbo langu isafishe vyote. Alafu unasema amen, amen. Yesu amekusamehe kabisa, amekutakasa na hiyo shida imeondoka kabisa. Amen. Kwa hiyo anasema watoto watafundishwa na Bwana, amani yao itakuwa nyingi. Angalia 54:13 kwa Kiingereza. Isaya 54:13 nasema hivi. Hii ni King James Version. Anasema all your children shall be taught by the Lord and great shall be the peace of your children. Watoto hao watakuwa na amani kubwa. Kuna Biblia inaitwa Amplified Bible inasema wata prosper, watafanikiwa. Wakienda shuleni watafanikiwa. Na hebu fikiria, unaenda shuleni unapata 10 ya 100, una amani? Hauna amani. Lakini ukipata angalau basi 90 ya 100 unasema yes, 95 ya 100 yes, 98 ya 100 good. Ukipata angalau 80 ya 100 unasema yes, 70 ya 100 yes, 60 ya 100 yes, 55 ya 100 yes, 40 ya 100 wow, 0, 10 ya 100 you are about to finish, karibu umalizike. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sasa Mungu anasema watoto wenu watafundishwa na Bwana. Wangapi wako tayari kufundishwa na Mungu masomo yao? Amen. Mwalimu akikufundisha, akisha kufundisha usilale bila kuelewa. Unasema mwalimu amenifundisha, unarudia. Vikiwa vingi sana unakuta saa ingine vimekuwa vingi mpaka vinakushinda. Nasema hey, nianze wapi mtihani? Nianze wapi? Lakini mwalimu amefundisha, ukirudi nasema una group lako mnaopenda kusoma na kumpenda Mungu, nasema tufanye maombi, tunataka kusoma, mnafanya maombi, alafu mnapitia, mnalala. Haviondoki. Lakini wewe unaacha tu. Mwalimu akija, yani daftari lenyewe ufungue mpaka mwalimu awepo. Hatari. Kwa hiyo anatufundisha hapa kwamba sisi tukimpenda Mungu, Mungu atakuwa anatufundisha na anaturahisishia hata masomo. Tukisoma kidogo analiweka linabaki hapo. Jambo la mwisho, tukimpenda Mungu, Mungu atatulinda, atatulinda popote. Mnaenda shuleni, miezi mitatu shule zilikuwa hazikaliwi na watu. Kuna mtu alituma clip moja ameonyesha shule mpaka dawati limeota nini ile vichuguu, limeota nini? Si mliona wazazi? Dawati limeota mchwa. Mchwa amekula. Hasa shule ilikuwa iakaliwa na watu. Wengine wa shule zingine hata ni wachawi walikuwa wanaenda shuleni huko wanafanya vituko. Ukienda mtoto wa Mungu shuleni, kabla ya kufika shule unasema Bwana Yesu nitangulie kwenye hii shule. Alafu Bwana Yesu bariki hapa ninapolala, wale mnaokaa boarding. Wale mnaokaa day mnasema Bwana Yesu bariki hata mwalimu anayekuja. Yaani wewe unaomba lakini pia unaiombea shule. Simaanishi kwamba kila saa ukikaa tu unaomba shule tena kusoma usomi. Amen. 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 Kwa hiyo mtoto atakuwa analindwa na Mungu. Utalindwa na Mungu. Na ukilindwa na Mungu, mama nyumbani, baba nyumbani atakuwa na furaha. Utalindwa. Kwa hiyo mnaenda shuleni, mwende kusoma kwa bidii, mumshike Mungu. Usiache kuomba. Mwalimu akiingia kipindi, hata kipindi, omba. Muombe mwalimu. Lakini mwambie Mungu nielewe.
Sitaki kuelewa tu ili nipate 10, 30, nataka kuelewa nipate marks za juu. Lakini pia nataka kuelewa yani siku ya mtihani naporudi nyumbani nataka nilete matokeo mazuri. Nataka nilete matokeo mazuri kuliko mwaka jana. Na mkumbuke sasa hivi mlikuwa mnaenda, sasa hivi mwezi huu wa sita mlikuwa ndio mnafunga shule. Sasa hivi mmefungua shule, hamna kufunga mpaka Disemba. Kwa hiyo sasa hivi msome kwa bidii. Walimu wana masomo mengi ya kuwafundisha. Ukizubaa tu chapa mwendo. Geukie mwenzako mwambie chapa mwendo. Soma kwa bidii. Mkubwa kwa mtoto, soma kwa bidii. Tunataka tukija hapa mwezi wa 12 mnakuja hapa mnasema, mchungaji, mimi nilikuwa napata nakuwa wa 30, wa 50, wa 65 kati ya watoto 66. Leo mambo yamebadilika. Angalia nimepata angalau 90 kwa mara ya kwanza. Wangapi wanaamini watapata max nzuri kwa mara ya kwanza mwaka huu? Max kubwa zaidi kwa mara ya kwanza mwaka huu? Amen. Mungu akubariki. Sasa tunataka kuwaombea. Nendeni msome kwa bidii, msisahau serikali imesema tusikaekae karibu sana. Kama hamna sababu, kaa mbali na mwenzako. Kwa sababu ya nini? Corona bado ipo. Corona bado ipo. Na tutamshukuru Mungu, wenzetu Kenya mpaka leo bado walikuwa hawajaanza hata kufunguliwa shule. Sisi tumefunguliwa shule, tunamshukuru Mungu. Sijui hata watafanyaje. Kwa tunamshukuru Mungu sana. Mungu anatupenda. Amen. Na tutaombea na wao kwa kuwa wao na wao ni watu wa Mungu. Mungu awalinde, awatetee. Tusimame. Tutaimba ule wimbo mrahisi tu unasema cha kutumaini sina. Alafu kwa sababu ya muda tutaomba wazazi, tutatoa sadaka. Sasa hivi tutatoa wote sadaka, alafu wazee wa kanisa watatusaidia makundi kwa makundi. Tutakuja hapa tutaombewa baraka za Mungu, na ukija hapa moyoni mwako isemee huku, Mungu nibariki, Mungu naomba nianze ukurasa mpya na wewe. Sawa sawa. Nyinyi mnaosoma vyuo na mnaosoma shule za msingi na za sekondari.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu, kwake Yesu.
Sadaka. Kwake Yesu nasi mama ndiye mtu wa Mungu. Nina mistari kadhaa ambayo nitasoma asubuhi hii, lakini nataka nizungumze faida ya kumshika Mungu na kutembea na Mungu unapoenda shuleni. Faida ya kumshika Mungu na kutembea na Mungu unapokwenda shuleni. Ninaposema kumshika Mungu na kutembea na Mungu unapokwenda shuleni, ni kwa sababu tunaenda kujifunza na tuna kiu ya kujifunza. Na mwenye elimu, mwenye ufahamu mkuu anayeshikilia elimu zote ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo ili mtu afanikiwe, cha kwanza ni kujifunza kumshika Mungu. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Nitasoma mstari huu kwa Kiswahili alafu na kwa Kiingereza. Nilikuwa nimemwomba mwinjilisti anipatie Biblia ya Kiingereza hapa. Nitasoma kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kumcha Bwana au kumhofia Mungu au kusema kwamba Mungu hiki hapendi, hivi nafanya nini hivi? Hiki Mungu amenileta shuleni nisome. Baba akienda kazini anaenda kufanya kazi, mama akienda kazini anaenda kufanya kazi. Akienda kazini, akienda kufanya kazi, atatuletea hela ya chakula, atatuletea hela ya madaftari. Yeye ndio kazi yake. Na sisi tukienda shuleni tutamletea baba na mama matokeo mazuri. Yaani kila mtu anaenda kazini. Wanafunzi, Bwana asifiwe. Wanafunzi wadogo na wakubwa, Bwana asifiwe. Kwa kila mtu anapoamka kwenda shuleni ameenda kazini. Majibu tutayapata kama ni mwezi wa 6, Au mwezi wa 12 kwenye mtihani. Ulienda kazini? Sasa kuna mtu anaenda kazini anarudi bila hela miezi yote, anarudi bila hela ya chakula. Biblia inasema kumcha Bwana, mtu anayemhofu Mungu anaenda anajua nafanya kazi ya Mungu, nasoma, namtumikia Mungu, anatakiwa amche Mungu. Akimcha Mungu anapata hekima. Hekima hapa ni maarifa. Kiingereza kinasema knowledge. Knowledge. Unapata maarifa, unajua unafanyaje. Kwa hiyo mwanzo wa elimu sio tu kufundishwa na mwalimu. Kumpenda Mungu, kumjua Mungu. Alafu utakapompenda Mungu, kumjua Mungu, mwalimu akikufundisha ilikuwa usahau vinanasa. Na ukimwona mwalimu utamheshimu mwalimu kwa sababu Mungu ametaka umheshimu. Lakini usipompenda Mungu, watoto wengine wanaweza kusema, wanafunzi wengine, mimi wakati nasoma unasikia mwalimu huyu mnoko, mwalimu huyu tunamuona mwalimu hafai. Kumbe mwalimu amekuja pale amefundishwa aje akufundishe. Kwa hiyo anasema ukimcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Kwa hiyo hekima utazipata wapi? Uheshimu vipi walimu? Uheshimu vipi wazazi na ndugu? Jifunze kumpenda na kumcha Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, Zaburi ya 111 mstari ule wa 10 inasema hivi, inasema the fear of the Lord is the beginning of wisdom. All those who practice it have a good understanding. Kwa hiyo ili upate uelewa mzuri, akili yako inase vizuri, ielewe vizuri, jifunze kumcha Mungu, jifunze kumpenda Mungu. The beginning of wisdom makes a person to have a good understanding. Kwa hiyo ili akili yako ikae vizuri, jifunze kumpenda, kumcha, kumhofia Mungu kwamba hapa siwezi kucheza hiki, haya siwezi kufanya. Mimi nimetumwa, kazi yangu ni shuleni, nimeletwa hapa. Kwa hiyo Mungu hapendi hiki ninachokifanya, lazima nifanye hiki kizuri. Kwa hiyo anasema watu wanaofanya hayo, wanaomcha Mungu, wanampenda Mungu, wanasema hapana, mimi na Mungu. Biblia inasema hawa wanapata akili njema na sifa zao zinakaa milele. Tutasikia kwamba shule hii walisomaga watu form 1 mpaka form 4. Wale watu walikuwa wazuri sana. Mimi wakati nasoma chuoni, tumemaliza chuoni, watu wanasema, I say, ile timu yenu mlivyokuwa mnampenda Mungu, mnavyoomba mpaka kesho. Nawaambia ukweli, tukienda chuoni tukutana na walimu wanasema, yule rafiki yako yuko wapi? Yule rafiki yako yuko wapi? Mlisimama vizuri hapa. Kwa hiyo sifa zetu zimekaa miaka mingapi tumetoka chuoni? Kwa nini? Kwa sababu tulimpenda Mungu, tukamtafuta Mungu, tukakaa na Mungu. Wengine ili wakumbukwe shuleni kwao wanaandika si the Gunners, wanaandika wanachora chora shule. Usitake shule yako ikumbukwe kwa kuchora. Taka shule yako ikumbukwe kwa jinsi ulivyompenda Mungu na kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukumbukwe kwa mambo mazuri, ulivyokuwa unaweka bidii na mambo ya masomo, ulivyokuwa unasoma kwa bidii. Na mnasoma leo, kuna siku hamtapata nafasi ya kusoma darasa la 7 au form 1 au form 6, hamtasoma tena. Kwa hiyo fanya maajabu, fanya mambo makubwa pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia jambo la pili, watu wanaoenda shuleni, sisi tunaenda shuleni, tunatakiwa kumshika Mungu na kutembea na Mungu. Tutaendeleza nguvu za Mungu, uongozi wa Mungu na heshima ya Mungu popote tutakapokuwa. Yaani ukimshika Mungu, ukienda Mungu ataheshimiwa. Ni rahisi sana kusema kuna watoto wanafanya michezo michezo hapa. Fulani, hebu kaa hapa, simamia hapa. Mwalimu anaweza kukuamini. Na wanaweza kusema wote uongo, wakasema fulani wewe njoo, njoo. Huyu ndo atasema ukweli. Kuna watoto wako mashuleni, walimu wanawaogopa. Huyu mtukutu hafai. Zaburi ya 132, nataka nisome hapo. Zaburi ya 132 mstari wa 11 na 12 unasema hivi: Daudi alikuwa mfalme. Sasa alipokuwa mfalme, Zaburi ya 132 mstari wa 11 na 12, alipokuwa mfalme ni kama vile alikuwa anajiuliza, baada yangu nani atakuwa mfalme? Na mfalme ina maana baba akiwa mfalme na watoto wako wafalme. Sasa watoto wako kama ni wabaya, walevi, watu wasiofaa, hawawezi kupewa cheo kuongoza nchi.
Zaburi ya 132 mstari wa 11 na 12 inasema hivi. Mstari wa 11 na 12 unasema hivi: Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma akalihalifu. Yaani Mungu hatabadilisha maneno aliyosema. Anasema baadhi ya wazao wa mwili wako, yani watoto wako, nitawaweka katika kiti chako cha enzi. Anamwambia Mungu, Mungu anamwambia Daudi, Daudi sikia, na kuapia kabisa. Wewe umefanya kazi, wewe unahangaika kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili ya watoto wako. Watoto wako hawa nao waona, kuna watoto nitawapa ufalme, nitawapa cheo, nitawainua sana, nao watakuwa viongozi. Mmenisikia? Cheo, kama una mama yako na baba yako alijenga nyumba moja, alinunua gari au hakununua gari au alikuwa na hiki, Mungu anaweza kumwambia baba yako na mama yako leo kwamba wewe umekuwa na uwezo huu, mtoto wako nitamuinua sana. Wanafunzi wanaoamini kwamba watainuliwa sana, watabarikiwa sana na Mungu, tupunge mkono juu. Amen. Anasema hapa mstari wa 12, wanao, sikia sasa ili wafanikiwe. Anasema wanao wakiyashika maagano yangu na shuhuda nitakazowafundisha watoto wao, na wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Jambo kubwa ili wafanikiwe watoto wako, washike neno langu, wafuate neno langu. Kuna watoto hata nyumbani na wengine ni wakubwa, ukiwaambia kuomba ndio wanaanza kulala hapo hapo. Na hivyo sasa hivi mlikuwa mnaomba nyumbani, mkienda shuleni wengine ni boarding, hata muda wa kuomba hawana. Anasema ili wafanikiwe, sio tu kusoma tu. Kusoma ni kitu kimoja, wasome vizuri, lakini wasiniache. Na moja ya Mungu anachosema usimwache, Mungu anasema mshike sana elimu. Yaani kusoma kwa bidii ni Ukristo. Mtoto asiyesoma kwa bidii ameacha Ukristo. Mwanafunzi asiyesoma kwa bidii ameacha Ukristo. Amen. Amen wanafunzi. Kwa hiyo anasema ili wakae kwenye kiti cha enzi wayashike mafundisho yangu. Wanafunzi wangapi wana Biblia? Wangapi wana Biblia hapa? Za kwao, sio za nyumbani za mama au ya baba. Punga mkono. Wangapi hawana? Punga mkono. Sasa wazazi, watoto watanunuliwa Biblia. Na wazazi wameona watawanunulia Biblia. Kwa hiyo anasema ili mtoto afanikiwe kwenye kiwango ninachotaka, ninachopenda, ili mtoto nimuinue, kwanza pia ashike neno langu. Sikia wanafunzi, huko nje huko mkienda mnaendelea, wengine hapa ni wakubwa. Kuna watu wengine wanapata vyeo, wanaenda kwa waganga wanapata vyeo, wanaua mpaka watu wapate vyeo, wanadhulumu mpaka watu. Sisi hatuui mtu tupate cheo. Sisi tunasoma kwa bidii na kumshika Mungu. Mungu atatupeleka kwenye cheo. Mungu atatubariki. Sisi ni watoto wa Mungu. Amen. Tuna uchawi miwili. Sisi tuna uchawi miwili au uchawi mbili. Uchawi wa kwanza, Mungu kwa bidii. Uchawi wa pili, kusoma kwa bidii. Ukisoma kwa bidii na ukimcha Mungu kwa bidii, utawaheshimu wazazi na watu wote utakaowaona utawaheshimu, kwa sababu utajua huyu ameumbwa na Mungu, huyu ni wa Mungu, hata kama hafai, hata kama unaona na tabia mbaya. Bwana asifiwe. Jambo la pili, la tatu, mtoto au mwanafunzi anayemshika Mungu, Roho Mtakatifu anamfundisha. Faida yake nyingine, Roho Mtakatifu anamfundisha, anakuwa na amani, anakuwa na mafanikio. Mtu anayemshika Mungu anafundishwa na Mungu. Yaani unaweza kusoma notes hivi. Hebu tusome kwanza Isaya 54:13. Isaya 54:13. Nakaribia kumaliza kwa sababu nimetaka niseme kidogo tu kwa ajili yenu. Isaya 54:13. Isaya 54:13. Nataka nisome kwa Kiingereza chake na kwa Kiswahili chake. Maana wengine hapa mnasoma Kiingereza, Kiswahili vinawapa shida hapa. Inasema hivi kwa Kiswahili 54:13 anasema hivi: na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Anasema hivi, watoto wako watafundishwa na Bwana, amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mstari wa 14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
Mungu anamwambia mzazi, anamwambia baba nani? Hebu sema kwa mfano babako anaitwa nani? Anaitwa baba nani? Mama yako anaitwa mama nani? Nyie mmesahau wazazi wenu. Babako anaitwa nani? Mama yako anaitwa nani? Eh? Eh. Baba anaitwa nani? Kila mtu ajisemee babake anaitwa nani? Baba nani? Taja jina lako. Baba, kwa mfano mimi Ibrahim, baba Ibrahim. Wewe babako anaitwa nani? Mmesahau wazazi wenu. Sio baba Ibrahim wewe. Babako anaitwa nani? Wazazi muangalie watoto wenu hawajui majina. Mama yako anaitwa nani? Najua wengine mama yao labda hawapo, hayupo au baba. Sasa Mungu anamwambia baba huyo. Baba huyo anamwambia hivi, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kuna vitu vinataka vikuonewe baba nani. Lakini mojawapo ya jambo ambalo nataka nikuhakikishie kwamba hautaonewa ni mtoto wako nitamfundisha. Kwa hiyo niwaambie watoto, wanafunzi wote, katika shida inayowapata wazazi ni pale ambapo mtoto ana hasomi vizuri au hafaulu, hafanikiwi. Mzazi anaumia sana. Sasa hata akikaa karibu na wazazi wenzake hawezi kusema mtoto wangu amekuwa wa 10, hawezi kusema. Anasema mama yangu sijui mtihani leo kapata ngapi. Yaani anaumwa homa. Yaani akisikia ameitwa shuleni tu anajua unafukuzwa, suspension ndio unaoitiwa. Wangapi wazazi walishaitwa kwa ajili ya suspension, kufukuzwa? Sasa leo usipewe suspension wala usifukuzwe, utasoma vyote umalize vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema mzazi, watoto wako watafundishwa kwa sababu wameamua kunipenda mimi, mimi nitawafundisha. Ukilala usiku mwanafunzi, unapolala usiku, saa ingine kuna mandoto mabaya yanakuja. Saa ingine unaota unakula vyakula gani, sijui unaota sijui unapigana, saa ingine unaota nyoka sijui anafanyaje. Vile vitu unavyoviota saa ingine shetani ndio anakufanyia. Na saa ingine ukiamka asubuhi kama ulikuwa umeota umekula sijui nini, unashangaa tu. Hata saa ingine unasoma hata ufaulu, unasoma kwa bidii, unaenda prepo ndio kwanza unasinzia. Ni vile vitu vinavyokutokea usiku. Hasa ukimshika Mungu ule usiku utaota saa ingine malaika wanapanda na kushuka, malaika mnacheza nao tuta, unaimba wimbo wa Mungu. Yaani utaona vitu vizuri vizuri vya Mungu, utaingia utaona unaimba pambio kanisani kwa sababu umemshika Mungu. Amen. Na siku ukilala ukiota unakula sijui vyakula gani, ukiamka mwambie, Bwana Yesu, nilipokukosea mpaka nikaota mandoto haya, nisamee. Naomba damu yako iliyomwagika msalabani ingie kwenye tumbo langu isafishe vyote. Alafu nasema amen, amen. Yesu amekusamehe kabisa, amekutakasa na hiyo shida imeondoka kabisa. Amen. Kwa hiyo anasema watoto watafundishwa na Bwana, amani yao itakuwa nyingi. Angalia 54:13 kwa Kiingereza. Isaya 54:13 nasema hivi. Hii ni King James Version. Anasema all your children shall be taught by the Lord and great shall be the peace of your children. Watoto hao watakuwa na amani kubwa. Kuna Biblia inaitwa Amplified Bible inasema wata prosper, watafanikiwa. Wakienda shuleni watafanikiwa. Na hebu fikiria, unaenda shuleni unapata 10 ya 100, una amani? Hauna amani. Lakini ukipata angalau basi 90 ya 100 unasema yes, 95 ya 100 yes, 98 ya 100 good. Ukipata angalau 80 ya 100 unasema yes, 70 ya 100 yes, 60 ya 100 yes, 55 ya 100 yes, 40 ya 100 wow, 0, 10 ya 100 you are about to finish, karibu umalizike. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sasa Mungu anasema watoto wenu watafundishwa na Bwana. Wangapi wako tayari kufundishwa na Mungu masomo yao? Amen. Mwalimu akikufundisha, akisha kufundisha, usilale bila kuelewa. Unasema mwalimu amenifundisha, unarudia. Vikiwa vingi sana unakuta saa ingine vimekuwa vingi mpaka vinakushinda. Nasema hey, nianze wapi mtihani? Nianze wapi? Lakini mwalimu amefundisha, ukirudi nasema una group lako mnaopenda kusoma na kumpenda Mungu, nasema tufanye maombi, tunataka kusoma, mnafanya maombi, alafu mnapitia, mnalala. Haviondoki. Lakini wewe unaacha tu. Mwalimu akija, yani daftari lenyewe ufungue mpaka mwalimu awepo. Hatari. Kwa hiyo anatufundisha hapa kwamba sisi tukimpenda Mungu, Mungu atakuwa anatufundisha na anaturahisishia hata masomo.
Tukisoma kidogo analiweka linabaki hapo. Jambo la mwisho, tukimpenda Mungu, Mungu atatulinda, atatulinda popote. Mnaenda shuleni, miezi mitatu shule zilikuwa hazikaliwi na watu. Kuna mtu alituma clip moja ameonyesha shule mpaka dawati limeota nini ile vichuguu, limeota nini? Si mliona wazazi? Dawati limeota mchwa. Mchwa amekula. Hasa shule ilikuwa iakaliwa na watu. Wengine wa shule zingine hata ni wachawi walikuwa wanaenda shuleni huko wanafanya vituko. Ukienda mtoto wa Mungu shuleni, kabla ya kufika shule unasema Bwana Yesu nitangulie kwenye hii shule. Alafu Bwana Yesu bariki hapa ninapolala, wale mnaokaa boarding. Wale mnaokaa day mnasema Bwana Yesu bariki hata mwalimu anayekuja. Yaani wewe unaomba lakini pia unaiombea shule. Simaanishi kwamba kila saa ukikaa tu unaomba shule tena kusoma usome. Amen. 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 Kwa hiyo mtoto atakuwa analindwa na Mungu. Utalindwa na Mungu. Na ukilindwa na Mungu, mama nyumbani, baba nyumbani atakuwa na furaha. Utalindwa. Kwa hiyo mnaenda shuleni, mwende kusoma kwa bidii, mumshike Mungu. Usiache kuomba. Mwalimu akiingia kipindi, hata kipindi, omba. Muombe mwalimu. Lakini mwambie Mungu nielewe. Sitaki kuelewa tu ili nipate 10, 30, nataka kuelewa nipate marks za juu. Lakini pia nataka kuelewa yani siku ya mtihani naporudi nyumbani nataka nilete matokeo mazuri. Nataka nilete matokeo mazuri kuliko mwaka jana. Na mkumbuke, sasa hivi mlikuwa mnaenda, sasa hivi mwezi huu wa sita mlikuwa ndio mnafunga shule. Sasa hivi mmefungua shule, hamna kufunga mpaka Disemba. Kwa hiyo sasa hivi msome kwa bidii. Walimu wana masomo mengi ya kuwafundisha. Ukizubaa tu, chapa mwendo. Geukie mwenzako mwambie chapa mwendo. Soma kwa bidii. Mkubwa kwa mtoto, soma kwa bidii. Tunataka tukija hapa mwezi wa 12 mnakuja hapa mnasema mchungaji, mimi nilikuwa napata nakuwa wa 30, wa 50, wa 65 kati ya watoto 66. Leo mambo yamebadilika. Angalia nimepata angalau 90 kwa mara ya kwanza. Wangapi wanaamini watapata max nzuri kwa mara ya kwanza mwaka huu? Max kubwa zaidi kwa mara ya kwanza mwaka huu? Amen. Mungu akubariki. Sasa tunataka kuwaombea. Nendeni msome kwa bidii, msisahau serikali imesema tusikaekae karibu sana. Kama hamna sababu, kaa mbali na mwenzako. Kwa sababu ya nini? Corona bado ipo. Corona bado ipo. Na tutamshukuru Mungu, wenzetu Kenya mpaka leo bado walikuwa hawajaanza hata kufunguliwa shule. Sisi tumefunguliwa shule, tunamshukuru Mungu. Sijui hata watafanyaje. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Mungu anatupenda. Amen. Na tutaombea na wao kwa kuwa wao na wao ni watu wa Mungu. Mungu awalinde, awatetee. Tusimame. Tutaimba ule wimbo mrahisi tu unasema cha kutumaini sina. Alafu kwa sababu ya muda tutaomba wazazi, tutatoa sadaka. Sasa hivi tutatoa wote sadaka, alafu wazee wa kanisa watatusaidia makundi kwa makundi. Tutakuja hapa tutaombewa baraka za Mungu, na ukija hapa moyoni mwako isemee huku, Mungu nibariki, Mungu naomba nianze ukurasa mpya na wewe. Sawa sawa. Nyinyi mnaosoma vyuo na mnaosoma shule za msingi na za sekondari.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu, kwake Yesu.
Sadaka. Kwake Yesu nasi mama ndiye
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake niona.
Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba, oh, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nasi mama ndiye mwamba, Yesu salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Amen. Sikia mafundisho yangu, wakinifuata nitawapa nafasi kubwa, wataongoza nchi, wataongoza familia. Kuna watoto watakuwa mainjinia kwenye nchi ya Tanzania. Bwana asifiwe. Kuna watoto watakuwa maaskari wenye manyota manyota kwenye nchi ya Tanzania. Kuna watoto watakuwa madaktari wakubwa. Kuna watoto watakuwa wachungaji mahali hapa. Kuna watoto watakuwa wainjilisti mahali hapa. Kuna watoto watakuwa Kuna watoto watakuwa Mapolisi. Nani tena? Hadi mapilot. Hiyo mnapenda. Sijawahi kukutana na watoto 10 asitokee pilot, lazima. Sasa huko maisha ndio tutajua baadaye. Bwana atawaongoza. Amen. Ila sijawahi kusikia watoto 10 mmoja akasema nitakuwa mchungaji. Nani atakuwa mchungaji? Hiyo hapo kuna zoezi. Bwana awawezeshe. Yaani hampendi uchungaji jamani. Wangapi atakuwa wainjilisti? Amen. Mwingine anasema pilot na mwinjilisti. Sawa sawa, inawezekana. Kwenye kanisa letu la Kilutheri ndio tunafikiri ngumu, lakini inawezekana. Kwa pilot na mchungaji na mwinjilisti. Huko huko unafanya kazi ya Mungu huko huko, ila unasimamia ukweli na watu wanasimama kwenye kweli ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaombea watoto. Nitaka niwaite hapa mbele, lakini nimeona kama zoezi litakuwa refu sana. Eti mama, itakuwa tuwaite mbele. Haya, sasa niombe wazee mtusaidie hapa. Na ndugu yangu utatuongoza kwa wimbo ambao tutaimba, ambao watoto wanaweza kufahamu vizuri. Watoto waje hapa, tutawaombea, alafu mkishamaliza kuombea wazee watarudisha na kuja wengine. Leo ni siku yenu maalum. Kila kundi linalokuja hapa, wazazi wote tunanyoosha mikono kwao, tunawatakia baraka na ulinzi. Amen. Sasa tuanzie huku. Ehe. Haya, mje watu wa huku.
Maisha yangu
O Bwana natamani,
Natamani
kufanana nawe,
Bwana natamani,
sing.
natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
Bwana siku zote, o Bwana siku zote,
siku zote za maisha yangu.
maisha yangu nifanane nawe, masomo yangu nifanane nawe,
Bwana, siku zote, siku zote za maisha.
za maisha ya
Watoto imba. Siku zote za maisha ya natamani, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha ya.
Bwana natamani, oh Yesu natamani, oh Bwana siku zote, Bwana siku zote.
Haya, tuseme maneno haya. Bwana Yesu, tunakushukuru umetupa kufungua shule. Tunajikabidhi mikononi mwako. Unilinde afya yangu, nisome kwa bidii. Na mimi nakubali leo kuwa mtoto wako na mtumishi wako. Uniongoze napoenda shule, nije nipate matokeo mazuri kwa jina la Yesu. Unilinde siku zote, ufungue ufahamu wangu katika jina la Yesu. Unipe kibali shuleni pale. Asante Yesu kwa upendo wako katika jina la Yesu. Amen. Haya, wazazi tunyoshe mikono yetu tuwaombee watoto. Na wewe mwambie Mungu neno, Mungu niongoze, nilinde, na wazazi wanakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunawaleta watoto hawa, e Bwana, Na ambao wameshindwa kufika. E Bwana, tunawaleta watoto hawa kutoka kwenye familia mbalimbali, wanafunzi hawa wenye madaraja tofauti tofauti, shule ya msingi, nasari, vyuo na wanafunzi wa sekondari. E Bwana, shule za awali na upili, tunawakabidhi mikononi mwako. Walinde watoto, walinde wanafunzi, walinde Bwana wanapoenda kwenye awamu nyingine ya shule ambayo haikuwepo Tanzania wala haikuwepo kwenye Afrika hii wala ulimwengu. Mungu, ni mapito tuliyopita, lakini Bwana umetupa neema sisi wa huku Tanzania kurudi shuleni saa hii. Tunawakabidhi watoto hao wanaoenda shuleni, wanaoenda vyuoni, wabariki, watakase, wape akili mpya, wape ufahamu mpya, nguvu zako zisiwaache e Bwana, watunze, wakushike, wakutegemee e Bwana. Tunaamini hakuna yaliyo magumu ya madarasani, yote unayaweza wewe, elimu yote ni ya kwako. Wabariki wanafunzi hawa, tunawakabidhi mikononi mwako. Damu yako na nguvu zako zinene mema, wape maarifa ya Roho Mtakatifu e Bwana, ili waweze kufikia kiwango ulichokusudia. Neema toka mbinguni isiwaache wanafunzi hawa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Pigie Yesu makofi. Mungu awabariki wanafunzi wa vyuo, wa nasari, wa sekondari, wa shule ya msingi. Mwende sasa. Siku
Siku zote za maisha yangu,
za maisha, oh, siku zote
siku zote za maisha yangu,
kuomba kwangu nifanane nawe Bwana wangu we, kusoma kwangu nifanane nawe Bwana wangu oh.
siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani, natamani kufanana, natamani, natamani kufanana na siku zote, siku zote za maisha yangu.
Natamani kufanana na siku zote za maisha yangu. Tuseme Bwana Yesu, umetupa nafasi ya thamani kurudi shuleni. Tunakushukuru. Kila mtu aombe kwa sauti. Tunakushukuru kwa kutusaidia kupitia viongozi wetu. Mungu unayenipa nafasi kurudi tena shuleni, naomba ufungue akili yangu, ufahamu wangu, niwe na matokeo tofauti kuliko miaka iliyopita. Ninakuomba Mungu, naomba hekima yako, naomba unifundishe kukaa na wewe pale shuleni. Mungu nisaidie kiafya, unilinde maisha yangu na yakabidhi mikononi mwako. Naomba kibali kwenye ile ardhi shuleni pale kwa walimu. E Mungu, ninachoendea shuleni nikipate, nifanikiwe kielimu katika jina la Yesu. Yesu usiniache. Amen. Haya, na sisi tunakuombea. Wazazi wote wanaonyesha mikono yao juu kukuombea, na wewe mwambie Mungu jambo ambalo unaomba akusaidie ubadilike. Ulikuwa unajitahidi kuweza unashindwa, Mungu akusaidie sana. Mungu akupiganie. Baba yetu na Mungu wetu, tunawaleta watoto hawa, wanafunzi hawa mikononi mwako, katika nasari, wanaoenda kusoma nasari, wanaorudi Bwana shule ya msingi, wanaoenda e Bwana shule ya sekondari, na wengine wanaenda vyuoni. E Mungu, sisi kanisa lako, wazazi, watumishi wako na wazee wa kanisa, tunawainua watoto hawa mbele za madhabahu yako e Bwana. Hapa ndipo tunapata nguvu sisi, hapa ndipo tunapata neema, hapa ndipo tunapata baraka, tunahakikishiwa ulinzi. Ndio maana tunawaleta watoto wetu kwenye madhabahu yako. Uwabariki Mungu, wafungue, uwapiganie wanapoenda mashuleni e Bwana, katika awamu hii mpya e Bwana. Neema yako isiwaache na nguvu zako zisiwaache, uweza wako usiwaache. Na Bwana wanaporudi mashuleni e Bwana, uwapiganie, uwape kibali kwenye ile ardhi e Bwana, uwaondoe kwenye maisha ambayo ni ya mazoea yasiyokupendeza. Tunawakabidhi kwako penye neema, penye baraka. Yesu usiwaache, wafanye kukupenda, uwafanye kukugeukia wewe na kukutumikia wewe kwa kiwango kingine kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Kristo Yesu kae pamoja na wao. Neema yako kutoka mbinguni iwafiche, baraka zitokazo kwako Bwana ziwe pamoja nao. Tunajua Mungu, wengine wanapoenda kusoma kidato cha 5 na cha 6 muda ni mfupi sana. E Bwana, usipowapigania hawawezi mfalme, hawawezi wa kidato cha 5, hawawezi wa shule za sekondari, hawawezi wa shule za msingi. Usipowasaidia hata wale wa vyuoni, e Bwana, wanapofungua ukawatazame, e Bwana, wanaporudi, nguvu zako zitembee pamoja na wanafunzi hawa wote katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Amen.
Damu ya Yesu inanena mema,
Mwende sasa wanafunzi.
Vyuo wakati wa Jumatatu, wanaoanza mitihani ya vyuo Jumatatu, uwaongoze, uwalinde, uwape maarifa kwa jina la Yesu. Tunaombea wanafunzi wanaoenda kuanza mitihani ya form 6 hivi karibuni, uwaongoze, uwapiganie. E Mungu, najikabidhi mikononi mwako. Ninaomba juu ya mzazi, naomba juu ya mlezi, utuongoze, uwabariki wazazi wetu, uwape fedha, uwape amani tunapokwenda shuleni, uwafungulie baraka za kiuchumi na za kiroho. Najikabidhi mikononi mwako. E Mungu, unilinde. E Bwana, usiniache. Maisha yangu yote nayaweka kwako. Asante Yesu kwa kuwa utanifundisha, utanilinda, nami nitakaa na wewe. Sisomi bure, nasoma kwa malengo ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, unisaidie niwe imara kiroho na niwe imara kiakili, niwe imara kimwili, niwe msikivu na mtulivu katika jina la Yesu. Amen. Na kuombea baraka kutoka kwa Mungu. Naombea wazazi na walezi pamoja na wanafunzi, nawaombea, alafu nitawatakia baraka za Mungu. Kumbuka maombi haya tunapoomba, ukienda soma kwa bidii, na usiye mwanafunzi ulioko hapa usifanye chochote bila kumwomba Mungu. Muombe Mungu, mwambie Bwana Yesu nisaidie. Hata hiyo sala fupi tu atakusaidia. Amen. Usifanye chochote, haijalishi hata kama unalijua somo kiasi gani. Jifunze sasa kumtanguliza Mungu kwa kila hatua. Amen. Amen. Maisha yako ni mali ya nani? Ya Yesu. Wewe ni mali ya Yesu. Usijichanganye kuishi sawa na wenzako wanafanya vituko vituko, wewe hapana. Fanya vile vitu, cheza vizuri, lakini fanya vile vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, nawaweka watoto wako hawa kanisa lako kwa level mbalimbali, shule ya msingi, nasari, wako hapa wa sekondari, wako hapa wa vyuo, ngazi mbalimbali. E Bwana Mungu, unawajua wanafunzi hawa. Wamekuja madhabahuni kwa kuwa wanajua wewe ni Mungu uliye hai. Wamekuja kwa sababu wanakutegemea. Wamekuja kwa kuwa Mungu umetaka waje ili Bwana waongoze taifa hili katika kukupenda na kukujua. Mungu uliye hai. Wengine katika kukua kwetu hatukupata nafasi hizi sana, lakini Bwana umewapatia nafasi hii ya thamani wanafunzi hao na watoto wako hawa. Tunawakabidhi mikononi mwako Mungu. Wapo wazazi ambao wangetamani kuja na watoto wao, wako mashuleni, wako maeneo mbali na wao, lakini Mungu umeona mioyo ya wazazi hawa imefunguka kwa ajili ya watoto wao. Nguvu zako ziwatamie wazazi, uweza wako watamie wanafunzi hawa, e Bwana Mungu. Tunajua wengine wanakwenda shuleni wakati wazazi wanadaiwa ada. E Bwana, wabariki wazazi wao, wafungulie milango e Bwana, wabariki Mungu wazazi hawa. Nguvu zako zitembee na wazazi, damu yako inene mema kwa watoto hao, ili wajue wametumwa na wewe Mungu, na wazazi wanategemea matokeo mazuri. E Bwana, tunakusihi e Mfalme, wafungulie ukurasa mpya wanafunzi hawa walioko hapa, walioko mbali. Badilisha tabia zao na mienendo yao. Watoto hao wawasikie wazazi, wawatii wazazi kwa jina la Yesu Kristo. Hata pale ambapo walikuwa hawapati nafasi ya kuomba, au walikuwa hawapati nafasi ya kusoma, au walikuwa wasomei wenyewe binafsi. Mungu, naomba toba kwa ajili ya watoto hawa e Bwana. Naomba uwabariki watoto hawa, naomba uwalinde, uwafanikishe kwenye masomo yao. Mungu, wanaondoka na baraka zako, wanaondoka na nguvu zako, wanaondoka na uweza wako, wanaondoka na mamlaka yako, wanaondoka na amani itokayo mbinguni. Baba, usiwaache wanafunzi hawa, tunawakabidhi kwako. Tunaomba hata kwa ajili ya wazazi hawa, wafanikishe wazazi hawa waendelee kuwa wazuri na kuwatunza watoto wao vile ulivyokusudia. Amani tokayo mbinguni isiwaache. Ubariki na sadaka tulizokutolea na maisha yetu yote tunayakabidhi mikononi mwako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tupokee baraka za Bwana, wazazi, walezi, wanafunzi na sisi sote Mungu aliyotuleta ibadani. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Mungu abariki hatua zako mpya za masomo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.